Hongera sana ambayo umefanikiwa kuona mwaka 2025. Karibu sana Mpenja TV. Tunafahamu mwaka huu ni miongoni mwa miaka ambayo ina matukio mengi sana ya kuvutia, na Januari hii tarehe 27 ni siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tarehe 27 ndio kilele cha birthday yake, na Kizimkazi Sports wameandaa matukio mengi mpaka kufika siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo nimekutana na mratibu mkuu wa siku ya mama wa taifa ambayo ndio siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Furaha Mbakile. Tunazungumza mengi kuhusiana na mfululizo wa matukio hayo mpaka kufika tarehe 27 na vingi ambavyo wewe Mtanzania na mwanamichezo utatamani kuvifahamu kwenye kile ambacho wewe pia utapenda kuwemo kwenye siku hiyo ya tarehe 27. Karibu sana, naitwa Hussein Mchomvu, picha na kupa Wilvin Trend. Tuzungumze na Furaha Mbakile. Mheshimiwa, habari yako?
Salama. Alhamdulillah.
Mipango ya kazi?
Imekaa vizuri mzee wangu. Ndio.
Mheshimiwa, Kizimkazi Sports mnaandaa siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo mmeipa jina ya siku ya mama wa taifa. Kwanza wajuze wa Tanzania hapa, ni siku ambayo itakuwa na ukubwa kiasi gani?
Hii tukio halitafanyika kwa maana ya Dar es Salaam tu. Tutafanya Kusini Unguja, pale Kizimkazi ambako ni pahala alipozaliwa Mheshimiwa Rais. Na itafanyika hapa viwanja vya Posta Sayansi Kijitonyama kwa Dar es Salaam. Itafanyika vile vile kwa kanda ya Ziwa, wilaya ya Ukerewe mkoa wa Mwanza, ambayo itaapia kanda ya Ziwa kwa ujumla ambayo ina mikoa zaidi ya 6. Karibu sasa swali lako.
Haya matukio ambayo mmeandaa na maeneo tofauti tofauti ambazo matukio haya yatafanyika, ni kwa namna gani Watanzania wanaweza kushiriki kwenye matukio haya?
Kwanza, hii haitakuwa siku ya kukata keki tu na mkafurahi mkakata keki mkaendelea na maisha mengine. Mheshimiwa Rais ana ajenda zake, ana mambo yake ambayo anayasimamia ndani ya miaka hii mitatu ya utawala wake, ambako sisi kama vijana Kizimkazi tukaona hapana, kwa nini tusishiriki kwa namna moja ama nyingine kumtia moyo Mheshimiwa Rais. La kwanza, tutakuwa na suala la kuigusa jamii ambayo haijafikiwa au imefikiwa lakini haijafikiwa ipasavyo. Tutakwenda kupanda miti kwenye eneo husika. Kwa mfano Dar es Salaam, tutapanda miti isiyopungua 5,000 kwenye wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa maana kila wilaya tutapanda miti 1,000. Tutakuwa na shughuli ya kwenda kusafisha bahari yetu, kwa maana Zanzibar, Dar es Salaam na kule Ukerewe kwenye ziwa Victoria. Na baada ya kumaliza hayo majukumu, tutakwenda sasa kwenye tukio lenyewe husika, kwa maana tutakuwa na siku 3 za kukaa pale viwanja vya Posta Sayansi Kijitonyama, na kule Ukerewe watakuwa na siku 2 pale viwanja vya Gertrude Mogela. Wao ni siku 2 kwa sababu main ni hapa Dar es Salaam. Kwa maana Dar es Salaam siku ya kwanza kabisa tutakuwa na Samia Funrun. Tutakimbia kutoka pale viwanja vya Posta Sayansi Kijitonyama mpaka hospitali ya Palestina. Hospitali ya Palestina pale tutagawa vifaa tiba, ambavyo vifaa tiba hivyo tunatoa zawadi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwenye hospitali ya Palestina ambayo yuko chini ya manispaa ya Ubungo. Tukitoka hapo tutarudi tena viwanja vya Posta Sayansi Kijitonyama, lakini vile vile tutakuwa na wanafunzi wa shule za sekondari, shule za msingi, tutakao kuwa tunadili nao sasa moja kwa moja kwa masuala ya sports. Ndio maana umeona kuna sports. Hawa tutakwenda kuwasaidia namna kuibua vipaji, kuangalia wewe mtoto ana kipaji gani. Tennis, anajaribu tennis, anasema mimi siku ya mama wa taifa nilijaribu kupiga mpira, siku ya mama wa taifa nilipiga tennis, siku ya mama wa taifa niliweza kuruka sarakasi, siku ya mama wa taifa niliweza kuswim, kuingia kwenye swimming pool nikaogelea. Tutatengeneza hivyo vitu vyote kwa fasili zote za michezo kuhakikisha tunaenda kuanikiza siku ambayo italeta furaha kwa Watanzania, italeta amani na italeta mshikamano kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. La pili, Hiyo ni namba moja. La pili, jioni tarehe 25 tutakuwa na kitu kinaitwa Team Raha. Team Raha ni mambo ya nyie vijana sasa. Sisi kwa sasa tunaelekea uzeeni. Mambo ya Team Raha, kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na vitu vingine mnapata pale. Ndio usiku mzuri. Usiku ambao yani pale viwanja vya Posta Science Kijitonyama ukikaa unasema bana mimi nalala hapa hapa. Kwa sababu kila kitu unakipata.
Sawa sawa.
Maana yake nini? Kutakuwa na kila kitu unachokijua wewe, na tutakuwa na wasanii ambao watakuwa wana perform ili kuwashawishi nyie vijana msiondoke, tukio lile lile la kwenu. Ndio. Tunakwenda sasa siku ya pili. Siku ya pili inabadilika kidogo. Siku ya pili matukio yatafanyika sehemu zote tatu. Dar es Salaam tutakuwa na mbio za baiskeli. Watakimbia watu kutoka pale viwanja vya Posta Science mpaka Coco Beach. Coco Beach watakutana na nyie mnasafisha bahari, na wao watawasaidia nyie kusafisha bahari. Wakishamaliza watarudi na baiskeli pale. Baada ya hapo kusafisha bahari na mbio hizo za baiskeli, tutakuwa na wanafunzi wa vyuo vikuu vyote vya Dar es Salaam. Wanafunzi wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam, kazi yako wewe Mchomvu itakuwa ni kuwafundisha kwamba bwana, mkishamaliza chuo huku mtaani kukoje? Ni namna gani?
Hali huku iko hivi.
Iko hivi. Kwa hiyo msije mkabweteka mkawa mnaona nyie mtaendelea kupata hii boom la mkopo au mtafanyaje? Kuna maisha baada ya chuo. Mtawamotivate, mtawafundisha. Hiyo itakuwa ni kazi yenu nyie na kina Baraka Mpenja, taasisi mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo, maana hili jambo sio la Kizimkazi, hili ni jambo la wote.
Jambo la kitaifa.
Kama la kitaifa, kama ndugu zetu hao hapa Hayati wamekubali kwamba na wao wako na sisi bila hata barua ya udhamini. Maana yake nini? Twendeni bana tulisukume hili jambo. Sasa baada ya kukata nyama choma hiyo siku ya pili, na kule Kizimkazi watu kukimbia Samia Beach Marathon, na kule Ukerewe kukimbia Samia Beach Marathon, hapa kukimbia baskeli na wanafunzi huko kwa motivate, Team Raha itaanza mapema, kwa maana ndio siku ya mkesha kuelekea siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais.
Kuitafuta saa 6 usiku ambayo siku inapinduka.
Ndio ikishapinduka hiyo, kidogo mimi mwenyewe naiogopa. Ni kitu kikubwa kusema kweli. Mos, tutapiga zile fire ambazo zitapigwa Kizimkazi, zitapigwa Dar es Salaam, zitapigwa Ukerewe, na kuna mazungumzo yanaendelea, zitapigwa pale Uhuru Park Nairobi. Wanasema wote tupo na mama. Tupo mpaka Kenya wanaosema tupo na mama, wamevaa t-shirt za yenye picha ya mama.
Mpaka Kenya.
Lakini hili ni jambo ambalo lilipaswa nisilizungumze, lakini wako na mama na wao.
Sawa sawa.
Kwa sababu mama sio wa Tanzania tu, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na dunia kwa ujumla, mama ni wa wote. Dr. Samia Suluhu Hassan ndio tunu ya nchi yetu. Dr. Samia Suluhu Hassan lazima tumlinde. Ndio rais mwanamke Afrika Mashariki na Kati na jangwa la Sahara.
Nakuelewa.
Umenielewa mkuu wangu? Baada ya kutoka hapo tarehe 27 hatutakuwa na mbio za baiskeli, hatutakuwa na Samia Fun Run, hatutakuwa na Samia Beach Marathon. Siku hiyo itakuwa ni siku ya mwanamke, siku ya mama wa taifa. Maana yake kwanza kabisa kule mbele kote watajaa kina mama. Tutakuwa na chama cha wanawake mainjinia, tutakuwa na chama cha wanawake waandishi wa habari, tutakuwa na chama cha wanazuoni mbalimbali wanawake, maprofesa wote wanawake tutakuwa nao pale. Tutakuwa na mijadala mbalimbali itakayoibuliwa na wao wenyewe wakina mama. Wakina mama sio tu wataalamu ndio kutajia, mpaka wauza nyanya kule Mabibo watakuwepo, mpaka wajasiriamali dogo dogo, mpaka kule Uyole, mpaka kule kwa Mpenja Umalila tutakuwa nao wakina mama wanaolima viazi.
Wajasiriamali wadogo wadogo wale.
Maana yake ni nini? Maana yake siku hiyo ndio itakuwa ni hitimisho ya tukio letu. Sitamtaja mgeni rasmi, naomba hilo tuliweke kwenye mabano, tulifunge, lakini hapa katikati tutatoa tamko mgeni rasmi ni nani.
Tulifunge kidogo.
Ndio.
Tumalize kwa hili mheshimiwa.
Ndio.
Haya matukio yote ambayo mmeandaa, natamani uwaambie wa Tanzania wafike kwa wingi, washiriki haya matukio ambayo mmeandaa, kama matukio ya kupanda miti, hizi fund ambazo mmeziandaa, lakini pia na ule usiku ambao vijana watapata burudani pale kwenye viwanja vya Posta Science.
Ndio. Ndio.
Waambie wa Tanzania waje kwa wingi.
Kwanza tukio lenyewe nilivyolieleza ni tukio ambalo linavutia.
Kama tutaweza kwenda kula chakula na watoto yatima, maana yake tunaigusa jamii moja kwa moja. Hii miti tutakayoenda kupanda, nilikuwa nimesahau, tunaenda kupanda miti ya matunda. Mheshimiwa Rais ajenda yake namba 1 ni lishe. Nafikiri wewe mwandishi wa habari wa muda mrefu unatambua hilo. Kila siku mama Mheshimiwa Rais anasisitiza lishe, lishe, lishe kwa wanafunzi. Sasa lishe kwa wanafunzi tutaipataje? Kuna wanafunzi mpaka anahitimu darasa la 7 amekula matunda mara 5. Maana yake kwa mwaka labda ni mara moja.
Yaani kutoka la kwanza mpaka la saba.
Mpaka la 7. Amekula yani kila mwaka mara hii.
Mara moja.
Kwa nini tusimpandie mche pale? Akausimamia yeye mwenyewe, ile inaitwa soma na mti. Ile program soma na mti akaiendeleza, akasoma na huo mti, ukashakuwa ule mti atawaachia wadogo zake, watakuja kula matunda. Anachuma tunda lake, anaenda analikosha, anakula. Umenielewa mzee wangu? Sasa haya matukio ni matukio ambayo yanaenda kugusa jamii ya Mtanzania wa kawaida moja kwa moja. Moja kwa moja, ambaye hana uwezo wa kununua matunda atakula matunda ambayo yapo shuleni kwake. Sawa bwana? Tutakuwa na matukio hayo ya michezo, maana yake kuna vijana tutaenda kuwaibua hapa na kuwa bloom, watakwenda mbele zaidi. Kuna vijana ambao wataibuliwa siku ya mwanamke, siku ya mama wa taifa, watakwenda Suluhu Academy Zanzibar, watatoka Suluhu Academy utasikia wako Hispania, London, hivyo. Maana yake nini? Tunaenda kutengeneza umoja na mshikamano kwa taifa letu. Tunaenda kutengeneza kitu ambacho kuhakikisha watu wote tutaimba wimbo mmoja, Mama Samia mitano tena. Tunapozungumza hivyo, maana yake ni matukio ambayo yanavutia kusema kweli. Sitaki kuwataja, kuna msanii atatoka nje ya nchi. Mtamuona tarehe 27.
Na pia ni surprise package.
Yaani hiyo haizungumzwi kwa sababu tumeifunga mpaka Mpenja afungue. Mpenja ndio anajua ni nani. Sasa mimi kwa nafasi yangu siwezi kumtaja. Mkurugenzi mtendaji Baraka Mpenja nafikiri ndio mamlaka yake. Sasa yeye ndiye atakayeamua ni lini amtangaze. Ndio.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana, nimepata elimu na pia nimeelewa.
Ndio.
Nafikiri na Watanzania pia watakuwa wameelewa hicho ambacho mnakwenda kufanya mpaka tarehe 27.
Asante sana. Asante sana. Mitano tena kwa Mama Samia.
Bwana huyo ni Furaha Mbakile ambaye ndio mratibu mkuu wa siku ya mama wa taifa tarehe 27, miongoni mwa siku ambazo Watanzania wanatarajia kuona burudani kubwa kufuatia mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo yanafanyika kupanga kufikia tarehe 27. Naitwa Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, Mama Samia mitano tena.